Refresh.
Going through to what we have leo kwenye Refresh ni rapper na mwanamuziki BILLNASS, hit owner wa ngoma ya Labda, moja kati ya ngoma kubwa sana kwenye industry ya muziki currently. Pia ni ngoma mojawapo ambayo BILLNASS amesound a little bit different compared to nyimbo zake zingine za nyuma, kwa sababu kwenye ngoma ya Labda BILLNASS anasikika akiimba. Now inasemekana kwamba rappers wengi wanao twist na kuimba instead ya kukomaa na muziki wa rap huwa hawakubaliki kihivyo, wanaonekana kama wanavunja miiko ya hip hop. Sisi tunataka kufahamu kitu kimoja, hii haimsumbui BILLNASS kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kwenye maisha yangu namuogopa Mwenyezi Mungu, familia yangu na serikali ya Jamhuri ya Muungano. As long as sivunji sheria ya Jamhuri ya Muungano, sikosei familia yangu. Kwa sababu ukiangalia watu wengine wana perception gani juu yako, au watu wengine hawatakuletea chakula juu ya meza, au watu wengine hawawezi kuja kumhudumia mama yako akiwa anaumwa, au wewe mwenyewe ukiwa uko hospitali, au watu wengine hawawezi kulipa kodi yako ya nyumba, au watu wengine. Kwa hiyo hao ni watu wengine. Umeona, japokuwa maisha yanategemeana na watu, lakini fanya kitu kizuri ambacho kama kinakusaidia na kinakuingizia kipato. Usifikirie tu watu watanichukuliaje sasa hivi. Hapana, muziki sio dini. Hata dini yenyewe kuna watu wanatoka kwenye Uislamu wanaingia kwenye Ukristo, kuna watu wanatoka kwenye Ukristo wanaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, na hamna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho wewe unakipenda. So usifanye eti kwa sababu watu watanionaje au watu watanichukuliaje.
Na kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram and Twitter kuna hizi caption au maneno ambayo umekuwa ukiandika every now and then, which to some point kuna watu ambao wanakuwa entertained, japokuwa kuna wengine ambao zinawaboa na kupelekea negative comments. How do you feel about it? That's one. Kingine, aim yako inakuwa ni nini mpaka unaamua kuandika caption kama hizo au maneno kama hayo kwenye mitandao ya kijamii?
Natukanwa sana, nasonywa sana, nini. Nachukulia poa tu, nachukulia tu mtu aelewi kitu gani ana kila mtu, kwa sababu nothing serious, you're just playing too much. Ni kama tu ambavyo 50 labda anafanya. 50 Instagram yake ukiitazama ni iko hivyo, na ni mtu ambaye ana vitu vingi, ana power, ana product kibao, lakini it's more about being fun na nini na nini. So mimi na enjoy kuona watu wengine wana, sababu kuna watu wengine muda wao mwingi wanatumia kwenye mtandao. So ninavyotumia hata kuweka kitu ambacho kinaweza kumchekesha au kumuongezea kitu kwenye akili, nimeongeza kitu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kujali huyu anaontukana, lakini naamini kuna watu wengine zaidi na zaidi, kwa sababu mimi nikiangalia kwenye akaunti yangu ina impression zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo naamini katika watu milioni 3 kuna watu labda milioni ambao wamependezwa na ninachokifanya, au milioni au nusu yake, au hata robo yake, hata wakiwa watu 500,000 ni watu ambao kuna kitu ndani yao nimetengeneza, na kuna watu hata hao wanaochukia pia kuna kitu nimetengeneza ambao ndio hiyo chuki yao. Kwa hiyo mimi nachukulia poa tu, yani najua tu ni maisha alivyo, alafu hata sio kitu serious, na inaweza ikafika siku nikaachana na hivyo vitu tukaenda vitu vingine.
BILLNASS pia akazungumzia kuhusu uwezekano wa kolabo yake na Godzilla muda wowote baada ya Zilla kumapproach on Twitter wafanye wote kazi, na ni ngoma ambayo itakuwepo kwenye album ya Godzilla.
Ipo tweet yake, ukienda Twitter utaona ameniambia, na mimi nimeingia Dar jana usiku, nikamwambia nikifika Dar tutafanya. Kwa hiyo I think kwenye albamu yake kutakuwa na ngoma ambayo mimi nipo. Na yeah, alinipa hiyo opportunity kupitia Twitter. So I think it's serious, yuko serious kuhusiana na hiyo kitu. Kwa hiyo I'm looking forward kumpigia nini, kumwambia bwana nimeshafika, tuone naweza kufanyaje. Aliniambia hivyo na aliniambia sababu ya albamu yake kuifanya iwe 555. Yeah.
Refresh.